Na siku zote mtazamaji, safari ni hatua na safari moja huanzisha nyingine. Kama kawaida, hizi ni hatua zangu mimi na wewe, wewe na mimi. Waswahili wanakuambia kupata sio kukosa na kuanguka. Jipukute, endelea na safari zako, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Bwana, leo kwenye hatua zangu nakwenda kwa mwamba mmoja hivi, ni producer wa music, anafanya gospel lakini pia anafanya na muziki wa kidunia kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Utamfahamu mwamba mmoja hivi, ana changamoto gani, amefanya nini, lakini kwa nini leo hatua zangu inakwenda kumfikia. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Bwana, nyuma ya kamera yuko Flavius akiwa anapiga picha kwa uzuri kabisa, lakini pia hatua zangu leo hii imepewa nguvu kwa hisani kubwa kabisa ya mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Bwana, enjoy na usiondoke pembezoni mwa TV yako, hakikisha kwamba unakwenda kutazama show kubwa, show ya kijanja, show ya kiutuzima, show heavyweight. Leo ana kwa ana na bonge moja la producer hapa hapa kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hizi ni hatua zangu na nipo na producer Chiko hapa. Bwana, mambo ni aje ndugu yangu?
Safi kabisa, safi kabisa.
Mambo yanaenda za miaka nenda rudi.
Ya, nashukuru Mungu.
Mara Mwenge, mara hapa na pale.
Kabisa. Ya.
Bwana, mimi nakufahamu kama Chiko.
Mm,
Kwenye vitambulisho vyako, passport ile kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tumeka kama kwa nani?
mm. Sehemu nyingine. Ya. Ya, mi kwa jina la kuzaliwa kabisa la cheti ambacho naitwa Mohamed Kasim Mkwawa.
Mohamed Kasim Mkwawa. Sasa hii Chiko itoka wapi mzee?
Yeah. Hii Chiko kaza naanza hapo hapo kwenye hapo Mohamed. Nilikuja kubadilisha dini 2008.
2008. Yaani kwanza ulikuwa Mkristo, ulikuwa Muislamu?
Nika Muislamu nikaenda kwenye Ukristo.
Kwenye Ukristo.
Ya, ya,
Kwa hiyo ulikuwa Muislamu.
ya, ya, dini.
2008 ukabadili dini ukawa Mkristo. Nini kilisababisha ubadili dini?
Ya. Dini na historia kidogo nyuma kidogo. Ya, mimi nimeishi sana na mama, na mama alikuwa anapenda sana kutuweka kwenye utaratibu wa kusali kanisani.
Okay.
Ya, kwa hiyo tulikuwa tunaenda sana kanisani na usiku lazima msali.
Lazima.
Lazima msali na wote zamu zamu ya kusoma neno na kulichambua. Kwa hiyo unalisoma neno na kulichambua na unaomba.
Unalichambua.
Kwa hiyo alitupa hilo darasa. Basi alipofariki mimi na mdogo wangu tukaona
Bibi mkubwa alifariki mwaka gani?
hiyo hiyo 2008.
2008. Kwa baada ya bibi mkubwa kufariki pale ndo mkaanza kutafakari wewe na mdogo wako sasa.
Tukatafakari tukasema bana, maisha haya tushazoea kanisani kanisani, na sisi tunapenda kuomba. Kwa hiyo kama tunaomba basi tuangalie upande mmoja ambao tunaweza kusimamia.
Kusamia.
Kwa hiyo tukabatizwa. Nikabatizwa mimi nikaitwa Peter, yeye akaitwa Paulo.
Kwa sasa hivi kuna Peter na Poa. P Square iko nyumbani.
Ambapo square hiyo.
Bwana, hongera sana. Kwanza mimi nikupongeze kwa kuweza kufanya hatua, kwa sababu kila dini ni njema, lakini ile ambayo wewe unaona moyo wako unaguswa nayo inakuwa ni njema zaidi.
Yeah, ndio kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa.
Baada ya kutoka kwenye Uislamu kuja kwenye Ukristo, maisha kuna ugumu ulikuwepo wote?
Ya, ugumu hauwezi kukosekana katika maisha. Changamoto zipo, ya, lakini tukaendelea kuomba Mungu na naona tuzidi kutuvusha. Ya.
Kwa sasa hivi tunakufahamu kama Peter.
Peter, ya, Peter. Sasa Peter Mkwawa.
Peter Mkwawa.
Na hapo umesema Chiko. Chiko hili ni jina ambalo nilijipa 2010.
2010. Ilitokana na nini jina la Chiko?
Kutokana na hizi kazi zetu hapo za uproducer, nikasema hawa mimi na watu washikaji wakaniambia bwana bibi utafute AKA bwana.
Kwa kaskuti kutafuta AKA.
Sasa nikaskuti sana siku hiyo, nikakaa nikasema ngoja nikakaa mtandaoni kwanza. Nikumbuka niko ndo nimefungua Facebook. Nikasema hapa Facebook mume.
2010.
Nikasema mimi napenda sana majina ya Mesco haya. Nikasema nikatafuta kwa Kimesco, nikaangalia kaka mkubwa.
Kaka mkubwa.
Ni kaka Mesco mimi. Kwa hiyo Chiko Kimexico ni kaka mkubwa.
Kumbe Chiko, bwana mtazamaji wa hatua zangu, chukua hiyo.
Ehe. Eh, ehe.
Chiko ni asili ya Mexico na maana yake ni kaka mkubwa.
Ya, kaka mkubwa ya.
Kwa hiyo hata mimi pia ni Chiko, lakini niko na Chiko mkubwa.
Eh, ndio ndio ya.
Anakuambia kuna nyani zee na kubwa la manyani.
Mm, mm,
Kwa hiyo tupo hapa tunazungumza leo kwenye hatua zangu.
ya ya.
Safari yako ya karia yako ya producer, tukianzia na elimu yako ya shule ya msingi, sekondari, labda na kama chuo, uliipatia wapi?
Mm, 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 ya ya. Mimi nilisoma Kurasini pale, nakumbuka Kurasini pale nikamaliza darasa la saba, lakini nilitaka kuendelea form 1 na huko na huko, lakini mamangu yeye alikuwa anataka kunipeleka shule za kawaida sababu na changamoto ya ulemavu.
Mtoto wa mjini eh. Ndio
Kwa hiyo shule za kawaida hizi zilikuwa zinasema changamoto choo, sema huyu choo, kwa hiyo tunaweza tukampokea lakini choo choo.
Chuo ndio.
Ah, mimi nikakaa nikawaza, nasema mama, mimi bwana, mimi nafanya nisome mziki tu. Ehe, mimi bwana ehe, kwa sababu
Lakini changamoto yako ya ulemavu haikuwa sababu ya kuweza kufanya kwamba usiende kusoma, lakini wewe ulikuwa na imani na music.
na imani na pia mama yangu alinijenga kujiamini sana.
Okay.
Ehe, aliniaminisha sana mpaka leo hilo naona alinipa zawadi kubwa sana.
Pamoja na changamoto ya ulemavu, lakini alikupa confidence za kutosha.
Kwa hiyo basi
Kwa hiyo manake moja ya zawadi kubwa ambayo unasema ni tunu kutoka kwa Mama Chiko kunipa heshima, kuheshimisha, lakini pia kukupa confidence ya kuamini kwamba hata mimi ni na changamoto ya ulemavu, lakini popote natamba.
Eh, ehe, mhm. Pia sababu alinipeleka Kurasini ni shule ya ulemavu. Alinibwaga boarding kule. Siku ya kwanza mimi nilikuwa napenda kudeka kipindi hicho.
Acha masiara.
Akanibwaga kule. Ah, kule mimi alinifungua vitu vingi sana sababu nilivyoenda kule nikuta watu wana changamoto kubwa kuliko mimi.
Yaani wewe ukajiona cha mtoto.
Ah, sasa nikasema sasa mimi mbona kama mjinga sasa.
Mimi mpya.
Mbona mimi kama mtu mzima humu. Na watu wana furaha, watu
Kwa hiyo maana yake wewe unabidi uanze kuwasaidia wenzio sasa.
wana furaha, watu wana akili kweli kweli. Maana wengine nawafahamu mpaka leo wako serikalini, wengine wameajiriwa, wengine wafanya biashara na wapo hoi kuliko mimi, lakini wapo wanafanya vizuri.
Kubwa. Unafanya vizuri.
Kwa ile shule mimi ilinijenga kweli kweli, ilinijenga.
Mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa 2005.
2005 hiyo.
Ehe, ilinijenga sana ile shule.
Baada ya shule hiyo ya kupata elimu hiyo ya mziki.
Nikaenda. Hiyo ni shule ya kawaida. Kutoka hapo ndo mama anataka niendelee, lakini nikaambia
Baada ya kumaliza sasa elimu ya sekondari.
Kwa hiyo mama yangu alikuwa anasafiri safiri sana nje. Alienda India, nakumbuka alienda China. Nikaambia mama, ukienda huko niletee kitu chochote cha muziki.
Kama ulivyosema mara ya kwanza kwamba unadeka sana.
Ehe. Akaletea sasa akaletega kinanda fulani hivi. Ni kinanda lakini kilikuwa sio special kwa studio, lakini ni kinanda.
Kinanda.
Nikamwambia mama, sababu ulikuwa hujui, lakini hiki kinanda pia kitanisaidia. Ehe, kwa hiyo akaletea kinanda, akaletea na laptop. Kwa hiyo pale ndio nikaanza sasa kuweka weka.
Kwa hiyo maanake safari yako rasmi ya kuipambania ndoto yako ya kuwa producer ilianzia baada ya mama kutoka China kukuletea kinanda.
Ehe, aliletea kinanda na laptop. Kwa hiyo kuna mshikaji wangu mmoja aliletea ga FL. Akaniambia bwana, hebu tujifunze hii program hii ya beat.
Project hiyo. Ndio.
Kwa hiyo pale si kipindi hiko napenda beat beat sana, tunapiga piga pale tunajifunza. Pia kabla hapo kujifunza mimi nilikuwa hiyo kuanzia hapo 2007 na sita hiyo.
Hiyo mwaka gani hiyo? Unaanza kujifunza producer.
Najifunza. Maana mimi nilikuwa napenda sana muziki. Napenda sana muziki kwa hiyo
Kwa maana yake inaonekana kipindi hicho kwa sababu mkubwa ulisema alikuwa anapenda sana kusali, umeimba, ulikuwa unalili sana mambo ya kwaya.
sana sana sana. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana muziki, kwa hiyo alinianzishia hapo na yeye aliona kabisa napenda iko kitu. Ehe, kwa hiyo alinitafutiaga shule moja South Africa. Ehe, nilitakiwa niende kusoma kule muziki, kwa soma sound engineer.
Mziki.
Yeah. Kwa hiyo tulisaini kila kitu. Ehe, ila ndio nataka kwenda, bahati mbaya ndo akafariki.
Okay, pole sana ndugu yangu.
Ehe, lakini ile ndoto ilififia hapo kidogo sana, alikuwa natakiwa niende kusoma.
Kwa kuna ndoto fulani hivi ilififia. Kwa maana yake saizi labda tungekuwa tuna sound engineer mwenye elimu kubwa ya masuala ya sound, una conclude kila kitu.
Ya, kabisa kubwa. Ehe. Ehe.
Kwa hiyo baada ya mama kufariki pale ndoto pale ambapo ilififia. Haijazima, ilififia.
Haikuzima, ilififia.
Ulihuzunika kwa kiasi gani?
Ah, nilihuzunika sana sababu yeye alikuwa anaitamani, naona ndoto yangu anaimulika na alikuwa anakubaliana nayo, alikuwa ananisupport vile vile.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo hata alipofariki Sikukata tamaa, niliendelea, lakini changamoto kubwa ilikuwa kuja kwa ndugu kwamba aliona hii kazi ninayofanya ya kiuni.
Sio kitu.
Ehe, ya kiuni.
Watu wanakuambia bwana kazi gani? Watu wanamoka, watu wanakula gambe, watu wanafanya hivi na vile, watu wana huu uni.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo kuna anko wangu mmoja kidogo alinisupport support, nikamwambia nahitaji maiki, akaninunulia maiki kipindi hiko nakumbuka. Akaninunulia na IC, nikaweka studio, ehe, nikaa najitafuta, tunajitafuta sasa kipindi hiko sasa ndo naanza kuweka studio.
Na I see. Au ndio hapo ndo tunakula kipupo sasa hizi.
Nimetoka na mbali sana Macube. Kwa hiyo hapo nikaanza kukaa na maproducer tofauti tofauti. Nikaa na Mjua Uki ambaye sasa ambaye ni wanamuita Mjua Uki ambaye ni producer wa gospel mzuri sana.
Mjua uki.
Yule alinifunza mengi kweli kweli.
Mijua uki.
Ehe. Kwa hiyo tukafanya project nyingi, hata project za Angel Benard zile za kwanza kabisa zilifanyika kwenye studio ya Macube.
Ambayo wewe hapo na ulikuwa
Tupo pale na kwa tunajifunza pale.
unajifunza zaidi, wanakunoa zaidi.
Kwa hiyo nakumbuka kipindi kile walikuja kuja wasanii wa gospel tofauti tofauti. Basi nikawa napenda sasa, ikawa inanivutia sasa kufanya zaidi gospel.
Kufanya. Lakini kuna watu wanasema kwamba mziki wa gospel, yaani ukiwa producer wa gospel, mzee mpunga unakuwa hakuna.
Ni kweli, ila hizo zama sasa hivi kama zinaenda kuisha.
Kwa sasa hivi ndugu yangu tunapiga hela.
Hatuwezi kusema tunapiga hela, ila hizi biashara zetu hizi ni za maono ambayo unavumilia, mambo yanabadilika taratibu.
Za maono. Kwa hiyo ni mwinjilisti pia. Kwa sababu tunafanya gospel.
Ya, kwa hiyo ya, kwa hiyo mambo yanabadilika na naona kabisa kipindi kile gospel ilikuwa kama mambo ya huduma.
Ndio. Kwani ngoja kwanza Chiko tuwekene sawa.
Unaweza ukaambia tu huduma.
Umesema kipindi kile gospel ilikuwa kama huduma. Kwa hiyo sasa hivi sio huduma.
Huduma. Sasa hivi wamejitambua kidogo, hata wachungaji anaweza katangaza hata kwenye kanisa, jamani, kuna mchango kwenda studio. Kuna mchango kwenda studio. Kwa hiyo washaanza kufahamu kwamba hii ni kazi sasa.
Lakini ukiangalia Chiko, wewe ni producer. Tunaona sasa hivi tasnia ya industry ya music ya gospel inakuwa kama inabadilika sana, kwa sababu zamani kulikuwa kuna icon ya mziki wenu fulani hivi, identity ya mziki wenu fulani hivi.
Yeah.
Lakini tunaona sasa hivi labda ngoma anayopiga Diamond Platnumz, Harmonize, labda Alikiba, zile melody tunazikuta kwa wanamuziki hawa wa kisasa wa gospel. Ili nadhani inakuza mziki wa gospel au inakuwa inatengeneza challenge na mziki wa kidunia na watu kujiuliza maswali mengi sana juu ya gospel?
Hapo sasa kuna kile kitu wanaita Watanzania tunaitaga mziki biashara. Mziki biashara, ila hizo mziki biashara ni watu ambao wameutengeneza. Hamna formula ambayo kuna mziki biashara. Mziki ni kila mziki una kategoria yake. Mziki wa gospel una kategoria yake na mziki wa bongo flava una kategoria yake.
Una kategoria yake.
Lakini sisi tumeshaaminishwa hivyo kwamba tushawekewa hivyo ufahamu huo kwamba radio station ukienda nakwambia hizi haziuzi sasa hivi, wewe piga mziki fulani, kapige piano, kapige nini, lakini hamnaga mziki mpya.
Yaani leo Paul Clement umpigishe piano la gospel, alafu lilete hapa.
Kwa hiyo yani ni mtu ambazo hivyo ni vitu ambavyo tumejengewa sisi Tanzania. Kama ndio unaona sasa wasanii wetu wanapopata shida.
Ndio.
Anatoa nyimbo inakaa wiki moja inapotea sababu nyimbo nyimbo ambayo inakuwa zinapotea sababu wanaofanya mziki umekuwa simple sana.
Wanakuambia Babgan. Ni kweli. Sawa sawa. Na mtazamaji, hizi ni hatua zangu. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Bado niko hapa na Peter almaarufu Chiko kwa jina lake hilo la kutafutia ugali kwa upande wa kuproduce, ni producer wa mziki wa gospel, lakini pia na midundo ya kidunia tunagonga sana hapa. Nikukumbushe tu kipindi hichi kimepewa nguvu chini ya udhamini mkubwa kabisa wa huduma ya Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha baba lao. Bado sana tupo hapa na producer Chiko. Mimi nataka kufahamu ngoma yako ya kwanza kuproduce as a Chiko kama Chiko. Sasa unatoa mdundo kwamba huu sasa kuanzia beat, flame, mixing ni nyimbo ya Chiko. Ulifanya na nani na ilikuwaje sio kuona kabisa mdundo umekamilika?
Oh, nilifanya na mtu ambaye Hiyo ilikuwa kama mwaka 2012.
Na ilikuwa mwaka gani hiyo? Ndio unafanya ngoma yako ya kwanza, kila kitu cha kwako.
Yeah. Langu nyimbo hiyo ilikuwa inaitwa Melafina.
Ilikuwa inaitwa Melafina.
Melafina. Hiyo Melafina ndo ni nyimbo ambayo nikaa naisikia redioni, nikaa nafurahi. Yaani mtaa mzima huku redio zikifunguliwa unasikia. Nyimbo hiyo lazima ilikuwa inapigwa saa 2 usiku, lazima usikie mtaa mzima.
Melafina. Yaani unatamani utembee kibabe sasa, unaweza mbona una
Sababu kipindi hiyo nyimbo ilikuwa inapigwa sana. Kwa hiyo watu wakifika saa 2 mtaa mzima wataweka redio.
Wanaitegea mingo.
Kwa hiyo utasikia yani kote huko usiku unaisikia, usiku unajisikia raha sana.
Mdundo usikie.
Unajisikia 2012.
2005 hiyo. Ilikuwa na ugumu gani? 2012 ilikuwa na ugumu gani wakati una produce ngoma hiyo ya Melafina?
Ugumu ukuwepo sana, ila hiyo ni biti ambayo niliamka, nilikaa saa 7 usiku nakumbuka mwenyewe. Nilikaa nikaitengeneza frame. Nakumbuka sababu kuna watu walikuwa wanakuja, msanii anakuja asubuhi. Akaniambia tutengenezee kitu chochote cha R&B fulani hivi ili tuje,
Anakupa idea ya beat anaoitaka.
alafu sisi tutakuja kuandika. Basi mimi nikaifanya, nakumbuka kipindi kile. Basi walivyokuja asubuhi haikuwa ngumu sababu beat waliipenda na
Hapo ukafungua kabla chako za mabiti hapo wakachagua na wakaselect hiyo beat ambayo ikatengenezwa Melafina.
wakachukua, nikawaambia beat ni hii hapa. Basi idea ikaja hivyo.
Okay.
Ikaja hivyo. Nashukuru ile nyimbo, ile beat ilitumika hata sound ya kipindi fulani Clouds. Ilitumikaga beat hiyo.
Na kipindi hicho Clouds ya moto.
Ya moto sana.
Ndio maana walikuwa wanavimba. Bwana Chiko,
FB.
mara ya mwisho ulitoa chozi ilikuwa ni lini na kwa nini?
Nakumbuka ilikuwa 2017 ya nilivyohamisha studio hapa, maana kuna marafiki kwa siwataki sasa.
Unapunguza kupunguza marafiki.
Na kupunguza marafiki sasa, sababu mimi nakuwa na image zangu kichwani au na mipango yangu, afu nakaa na watu ambao hawana mipango sahihi, wanakuwa wananirudisha nyuma.
Ndio.
Sasa nikasema kuiua hii kitu, nifunge studio hapa, then nihamishe kabisa mbali, ili nifute.
Ni hame sehemu nyingine. Na kipindi hicho unaitoa studio wapi sasa? Unafunga studio wapi na kwenda kufunga?
Naitoa hapa hapa nilipoirudisha Kimara, naipeleka Sinza.
Kwa hiyo ukaitoa hapa Kimara, ukaipeleka Sinza.
Sinza.
Nia na mazumuni ni kupunguza?
Kupunguza watu na wale wa marafiki, kupunguza kabisa.
Kwa kuna ile ngoma ya Filikiwa kwambia sihitaji marafiki.
Sababu unaona kabisa wanakukwamisha kwa safari yako fulani fulani ambayo wewe unaifikiria.
Ndio. Kuna muda anataka kitonga, alafu unalipia umeme hapa, kuna gharama ya pango nini.
Kabisa ya kabisa. Kwa hapana, hiyo mimi nilikuwa bajeti ndogo kidogo, nilikuwa na bajeti ya kujenga studio na sababu na vifaa, ila kuna ndugu yangu mmoja akasema mimi nitalipia nyumba, wewe utaweka studio.
Kwa hiyo hicho ndio kikufanya utoe chozi.
Tukafanya hivyo kweli, lakini changamoto sasa ikaja kwa ndugu yangu, sababu ameshajua amechangia kitu, sasa ikawa sasa ni fujo mule ndani. Akiona mteja kaja tu anaingia, bwana hela iko wapi?
He.
Sasa anaambia bwana dogo, mbona mtu kashajaingia hata hajamaliza kazi, unadai hela. Sasa mimi nikaona ikawa sasa kero sasa, nikasema hapa sababu ni ndugu yangu, ngoja nifanye kitu kimoja.
Likawa zoezi tena hilo.
Nikamwachia studio kabisa, nikarudi nyumbani.
Studio. Yaani studio ina kila kitu.
Nikamwambia sikiliza, kodi kisha nitakuja kuchukua vifaa vyangu. Ili tusifanyane ubaya.
Ila wewe sasa wewe tafuta producer agonge gonge ili urudishe pesa yako.
Nikarudi nyumbani, pigia pesa yako zeni hivyo. Sasa mimi nikakaa nyumbani sana, nikafikiria kwanza niachane na hii mambo ya production, sababu ndugu walikuwa wananishambulia sana, wewe unafanya vitu gani haviendelei nini na nini. Kwa hiyo changamoto ilikuwa nyingi. Kwa hiyo alipomaliza kodi kule, nikafuata vifaa vyangu nikaja nyumbani. Nikaweka tu nyumbani, nikaachana na muziki. Nikakaa mwaka mmoja nikaachana kabisa na muziki, ila mdogo wangu mwaka mzima, ila mdogo wangu akaniambia hapana bwana, wewe unaonaga yani ukiwa studio unakuwa na poa.
Mwaka mzima. Huyo na support huyo.
Akaniambia ukiwaga studio wewe unakuwaga na raha bwana, ukiwaga una lakini ukikaa nyumbani hivi unakuwa kama una huzuni sana, lakini wewe sasa hivi naona huwezi kufikiria kitu kingine zaidi ya studio.
Una huzuni nini, mawazo mengi.
Nikamwambia ni kweli. Kasema sasa hapo wewe studio irudishe pale pale makao makuu ilipokuwa. Sasa tunaanzia wapi? Studio ina gharama. Ya, nakumbuka niliingia benki mimi nikachukua mkopo.
Yaani umechukua mkopo benki kwa ajili ya kutengeneza studio. Una moyo ndugu yangu.
Na moyo kweli kweli, sababu ile akili ilikuja, lakini najua ile akili Ilikuwa sio yangu na sio ya binadamu.
Kuingia benki kukopa mkopo.
Ile ni ya Mungu.
Kisa studio na kweli ya Mungu ndugu yangu.
Ile akili ya Mungu, sababu ilikuwa na jeuri, ilichukua hela nyingi kidogo, kama milioni 15.
Milioni 15 umechukua bank.
Bank, sababu walikuwa wanatuamini sasa, tulikopaga kopaga sasa ndo karudisha kipindi kile, wakawa sasa wanatuamini. Lakini huo mkopo bwana ulivyofika milioni 2, ilikuwa kama sasa ndo nauanza kurudisha. Hiyo milioni 2 kuimaliza ilikuwa ni mambo magumu.
Mambo yakawa magumu.
Ilikuwa na mawazo kasema sasa hapa hii chote nilichokifanya sasa, nikaona sasa ilikuwa hatari sana.
Sio bure.
Yaani ile mkopo bwana ulinitesa, lakini nashukuru wale watu wa benki walikuwa wametuamini na ile mikopo yote mikubwa mikubwa zaidi ya ile tulirudisha kwa muda.
Lakini Mungu alikupitisha. Tulirudisha ndio.
Sema kwa wanashangaa vipi mnakwama wapi, mbona hii hela ndogo sana, nishachukua hela nyingi sana. Sasa ule bwana mkopo ulinitesa sana ile, lakini nashukuru Mungu tulimaliza.
Sawa sawa.
Tulimaliza, nikarudi tena kwenye nani yangu hapa, kwenye nani yangu ilikuwa 2021.
Kwenye kazi yako.
Nikarudi tena kwenye studio hii sasa, nikawa kama nimeanza upya sasa.
Kwanza moja.
Nikaanza upya sasa. Basi hapo mwisho nikaingia tu kwenye gospel.
Na ukasema sasa mimi muziki wa kidunia tena sitaki kuproduce.
Moja kwa moja. Sio kama sio produce, ila nimeupa kipaumbele, gospel.
Unaproduce lakini sio sana. Muziki wa gospel.
Yeah.
Kwanza ukiangalia umebadilisha dini kutoka kwenye Uislamu umekuja kwenye Ukristo, lakini pia bondi yako wasanii wengi ni wa gospel. Msanii gani ambayo saizi ni mkubwa ulishawahi kufanya naye kazi kwenye industry ya gospel?
Yeah, kwa hiyo bado. Ila naamini kwa sasa hivi na hizi target ambazo tunaendea nazo, basi mambo mazuri yatakuja.
Tunafahamu maproducer mnakuwa mnalea wasanii wengi sana. Pamoja wanaweza wengine wakawa wapo, wakawa upande wa Bongo Flava, wengine wakawa kwenye bado upande wa gospel. Wasanii gani ambao at least kwako walipita pita ambao sasa hivi tunawasikia?
Kama mtu alopita pita hapa,
Alipita kwenye studio yako au kwenye kazi zako ambazo unazifanya?
wengi ambao kama kana Bongo Flava kina Shebilavu hawa,
Shebilavu.
walipita sana na tulifanya nao kazi sana. Na kipindi hicho kama kabla Gosbert Goodluck hajaingia naye kama kwenye gospel, alikuwa producer mzuri sana na mimi ya, na alikuwa mwandishi.
Good Luck. Na umefanya naye kazi kama producer Good Luck Gosbet. Bwana, ile tukio hivi la kuchoma gari wewe kwa upande wako unalizungumziaje? Zawadi ya alopewa mwamba akalitaka.
Aha.
Mbona cheka?
Ile siwezi kujua. Ehe, sababu hiyo yeye anajua yeye na Mungu wake na imani yake.
Wewe unaweza leo nikakupa zawadi baadaye ukaichoma eh?
Unajua Ase, sijajua mtihani ambao ulimkuta mpaka akachoma hiyo gari, na simuhukumu na sijui sababu yeye siri nzima anaijua yeye. Kwa hiyo binadamu sisi tunaweza tukaongea mengi, lakini
Kwani wakati mnafanya naye kazi labda ni mtu namna gani Good Luck?
Ya, ni mtu ambaye ana kipaji.
Ana talent kubwa.
Talent kubwa sana. Sababu hata hiyo ngoma ya Merafina nayokwambia kuna vinanda alinipigia.
Vya hatari.
Ehe, kinanda fulani kimoja alinipigia. Ya, kwa hiyo ni mtu ambaye kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye ana kipaji na najua mpaka sasa hivi ana kipaji hicho. Na ni mwandishi mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Ni mwandishi mzuri kuanzia alipotoka kwenye Bongo Flava mpaka kwenye gospel bado amekuwa mzuri vile vile.
Kwenye gospel. Watu wanasema kwamba baadhi ya maproducer, nyinyi maproducer mnakuwa mna producer lakini pia ni wazuri kwenye uandishi. Vipi kwa upande wako unaandika?
Mimi sio mtunzi sana. Nisiseme kwamba mtunzi sana.
Ile unaibiaibia.
Ila sauti nini tunaelekezana vizuri kabisa.
Naona unaimba.
Nataka na mimi nianze kuimba sasa mwaka huu. Sababu unaona kila producer ana nyimbo.
Chiko, umeona Isa Mjuzi hapa naye ana nyimbo, naye anaimba.
Kwa hiyo na mimi naona sasa niimbe na mimi nitaimba nyimbo zangu fulani fulani mwaka huu na nitaziachia.
Mwanamuziki gani wa gospel unamkubali sana na unatamani kufanya naye kazi?
Aha. John Lwaga na kipaji.
Nani?
John Lwaga.
John Lwaga. Kwa hiyo I wish
Ya, anapenda toni yake, ana toni nzuri sana.
kwamba siku John Lwaga apite kwenye midundo yako. Naona kabisa kitafanyika kitu kikubwa.
Ya, na kabisa, ya kabisa. Ya.
Na nitamtafuta.
Utamtafuta sana, mimi unanipa zoezi sasa kumtafuta.
Yeah. Yeah, kabisa. Yeah.
Tuhakikishe project kati ya Chiko na Joel Lwaga inakamilika. Joel Lwaga yeye ni msanii, Chiko yeye ni producer.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Hapa anakuambia kwamba akipita kwenye mdundo wake basi kwa bonge moja la mdundo. Bana alipiga mdundo mmoja hapa kibongo flavor, bongo flavor alikuwa balaa sana mjini.
Yeah. Yeah, ilienda, nyimbo imeenda na.
Na watu wakampiga sana mawe.
Yeah. Hiyo ni talent, ni talent na amefikisha ujumbe kwa dunia nzima, kwa watu wa tofauti tofauti ambao wanasikiza mziki. Kwa hiyo nyimbo imewafikia watu wengi, kwa hiyo watu wengi wa gospel wakashangaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ujumbe wake umefika kila kona.
Sawa sawa.
Ehe.
Bwana, ngoma yako kubwa kuitengeneza ilikuwa ni nyimbo gani na ulipata kiasi gani cha fedha?
Kwa kweli kwa kusema nimekula mafanikio ya mziki bado.
Bado unawekeza.
Mziki mgumu sana, bado tunawekeza lakini tunaamini sasa.
Bado unawekeza.
Ile safari yetu sasa tulipoanzia inaenda kuwa nzuri sasa hivi.
Unaamini kufanikiwa kwenye majungu?
Yeah. Ndio siawezi kabisa kwanza. Na mtu yote mwenye majungu mimi nakaa naye mbali kabisa. Sababu mimi mtu wa ukweli na uwazi kabisa.
Marafiki gani katika maisha yako wahitaji?
Mimi sipendi marafiki ambaye ana future, yani ana ajui kesho yake. Yani sipendi rafiki ambaye anajui kesho yake ni nini.
Sawa.
Anaishi kama kitabu, unasoma mpaka mwisho, kesho anakuja anafungua mwanzo.
Kwa rafiki anayoishi kama kitabu kwako humtaki.
Hapana.
Bwana, na mimi nachukua hiyo. Wewe kama rafiki yangu una maisha kama ya kitabu, sikuhitaji na kupunguza. Tuna yani sisi hashtag punguza marafiki wanaishi kama kitabu.
Yeah, yes, kabisa.
Wala wewe bwana upo mwenyewe kwa sababu unatakiwa kuwepo tu.
Upo upo tu, stori ya leo unaleta kesho, yani hivyo. Kwa hiyo hamna cha maana ambacho mnaongea. Kwa hiyo
Ushae kumpunguza rafiki yako kwa sababu unamdai, hakulipi deni.
hapana. Marafiki wengi wamekimbia, mimi kwa bidi mimi nimebadilika. Sasa hivi ni formula zao.
Au ndugu yangu mtu wa Mungu sana, usichelewe bwana kwamba baba, kabla hujaingiza vocal, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tusali kwanza, tusali kwanza. Tunamgaragaza shetani afu tunaingiza vocal.
Saa ingine Mungu anakutoa na marafiki kidogo wabaya ili ufanikishe jambo lako.
Wanasema ili ufanye mziki mzuri kwa maproducer hata wasanii, aidha usmoke au ule kilevi kikali. Kwa upande wako unatumia kipi?
Ya. Mimi siamini hilo swala. Siliamini hilo swala. Sababu sio kwamba sijalifanya, nimelifanya sana kipindi hiko tunaanza, lakini sikuona faida yake. Ndio kwanza unaona uzito wa kazi tu, unashangaa utalala tu.
Hauna chochote ambacho.
Hamna jambo lolote linalofanya. Lakini kila mtu mwenye akili yake ambapo yeye kaiseti. Kuna sababu hiyo maisha ni mazoea. Kama umezoea wewe kusema unapata vibe kwenye muziki ukanywa pombe, basi pombe itakutuma vile vile. Lakini mziki wenyewe ni pombe, ni sigara, ni bangi. Yaani mziki wenyewe, mziki ni ulevi mkubwa.
Ulevi wa mziki ni mzuri sana.
Kwa hiyo kama unaongeza na ulevi mwingine, hapo sasa tunajimaliza tu.
Unatenganishaje kati ya maisha ya mziki wanayasema ni ya uhuni sana kwa kutumia wanawake? Wewe kama Chiko umeweza kuyatenganisha kwamba ukajua mziki ni kazi lakini sio uhuni, kwamba kama wanavyokuwa watu wengine wanasema kwamba ukifanya mziki basi unakuwa muhuni, kwamba unabadilisha sana wanawake.
Sasa hilo swala watu wanalionaga kama ni watu wote.
Au unataka kuwatupia mzigo wa wasanii? Naona kama wanalikataa sasa Chiko na kuwatumia mzigo wa wasanii.
Hamna, hata maproducer wapo wengi, ila mimi najisemea upande wangu. Unajua tabia ya anasa au nini ni wewe mwenyewe. Hili ni tabia ya mtu binafsi, sio ya kitu ya zinaa ya hapana.
Ni kweli. Mbona mimi nikuona kama naye mwanangu sana tu. Au kwa sababu mbele ya kamera.
Hapana. Yaani tabia hizo zinaa au mademu sio nini, hiyo ni uruka ya mtu mwenyewe, uruka yake binafsi.
Ndio.
Na ukiwa na mambo ya muziki, producer nini, msanii, lazima yani wanawake watakuwa wengi. Sasa hiyo ni akili yako mwenyewe hapo.
Sawa. Sawa. Bwana, mimi nataka unitajie maproducer watatu hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri, ambao wao unawakubali pia. Na mmoja wapo nataka awe kama kitabu ala kuinspire wewe kuingia kwenye kazi hii ya muziki.
Kwenye muziki. Aha, Tanzania hapa. Kwanza Majani, P-Funk.
Za majani.
P-Funk bana ni kwa toka nakuwa nyimbo zake nazisikiliza. Ya, na sound nzuri mpaka leo hii. Ana vitu amefanya vikubwa sana. P-Funk pia producer wa pili Nitamweka Mjua Uke. Sababu kanifundisha pia vitu vingi sana ya kanifanyia vitu vingi sana.
Mjua uke. Familia hiyo. Producer wa tatu
Watatu hapo nitamweka Makochari.
Mako Chali.
Kipindi kile. Wale walikuwa na vision, alafu mziki wao ulikuwa ufanani. Walikuwa wanafanya vitu vyao. Yaani akipiga sound unajua huyu ni nani.
Huyu nani ndio?
Ehe, hao kina Bob Maneke, wale Bob Maneke pia.
Maneke, Mako Chali hapo. Alikuwa mtu mbadi sana.
Ashafika fika sana studio kipindi hicho. Walikuwa na yaani wale wana mziki wao ambao ukipigwa unasikia kabisa huyu ni nani.
Ndio.
Lakini sasa hivi producer sasa hivi wengi mpaka usikie saini ndio unakumbuka huyu ni nani. Mziki unajirudia sana.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa Hatua Zangu, bado nipo na Chiko tukiwa tunamalizia malizia hapa kipindi chetu cha Hatua Zangu. Tunazikao ni safari zake ambazo ameweza kuzipitia. Tunafahamu yeye ni producer lakini mwenye changamoto ya ulemavu, lakini ulemavu wake haukuweza kumfanyia akate tamaa kufikia malengo yake na target yake moja kwa moja. Anafanya kazi, anajitafutia riziki yake kama kawaida, na kuna wewe ambaye una changamoto ya ulemavu upo nyumbani unasema kwamba mimi bwana nitaingia mtaani nitaombaomba, maisha yatakuwa yanaendelea. Tumepewa nguvu chini ya usimamizi wa huduma ya Fresh Spring Fellowship chini ya mtumishi wa Mungu Kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha. Ibada ni siku ya Jumanne, siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Karibu sana pale ndani ya ngome ya Yesu Kristo, na Mungu anakwenda kukubariki sana. Mtazamaji, tumezungumza vitu vingi sana na mtaalam producer Chiko Peter ambaye yeye amekwambia kabisa kabisa kwamba kuanzia alikuwa Muislamu lakini pia amebadili kuwa Mkristo na mambo yake yanaenda vizuri sana. Tumefahamu vitu vingi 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 sana kutoka kwake. Yeye anaendelea kufanya kazi yake ya uproducer hapa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Chiko.
Yeah.
Bwana, mimi bwana salute sana kwa harakati zako.
Asante sana.
Miongoni mwa watu nakubali sana. Sasa baada ya hapa mimi nataka nikukaribishe sana kwenye radio upande wa Passion FM pale.
Asante. Basi ya.
Tuje tuzungumze vitu vingi sana.
Ya, lazima tutatembelea hapo.
Basi pamoja sana.
Yeah, sana sana.
Bwana, shukrani sana kwa Flavius nyuma ya kamera kuhakikisha kwamba kipindi kinakuwa kizuri na bora kabisa, kwa picha zote ambazo unazipata na unyama mwingi sana. Lakini editor ni Gerard Mzava, editor mrefu kushinda wote hapa nchini TZ Tanzania. Bwana ni vibe ndani ya studio ya Chiko Ushindi na rais wa Wanyakyusa TZ Tanzania.
Yeah.
Natamani sana mimi ni mtaalamu wa vinanda, lakini najifunza bwana.
Yeah.
Siku nyingine na wakati mwingine. Bye bye.